Kamanda.
Trevor.
Niambie brother.
Safi, uko poa?
Kama mambo vipi? Ah, umeletea kizigo.
Mimi kama nilivyokuambia, yani nina 100% anayekuja sasa hivi ni mtoto wa kiume. Tulia kwanza nikuoneshe kitu. Tulia nikuona kitu hiki.
Wewe una imani.
Afisa nimemchukulia oversize. Yaani anakuwa nayo. Hapa, hapa, hapa. Si unanielewa ninachokuambia? Unaona mambo hayo? Yaani mimba yote imehamia kwangu. Kwa nakwambia kabisa anayekuja sasa hivi ni mtoto.
Kwa kutema mate huko, lazima utapata mtoto wa kiume.
Sio lazima nitapata. Nimeshapata mtoto wa kiume. Tunahesabu siku na dakika. Watu tufanye
Mashangilio fulani hivyo amazing.
Jerumani, Jerumani, Jerumani.
Mjerumani.
Oh my God, the one go Kiduma.
Ah, ukija kazini hapo unanifurahisha sana.
Hivyo yani, au sio? Metalo. Kwa hiyo hakuna lawama. Kila mtu alizike na ambacho atakipata. Inabaki hapo. Hivyo. Dogo janja kamata hii. Sababu wewe pale wewe ndio umejitosa, au sio?
Pepe kweli.
VJ.
Kwa mchongo umebasti ndo natoa mimi. Wakati mimi ndo engineer kuseti mipango yote.
Haina lawama.
Ah, poa basi Kinyamwezi.
Imepasuka kioo.
Wewe dogo. Acha kuzingua, si ndio?
Fresh.
Poa basi.
Hii inabaki hapa. Dogo janja na wewe unalingana nayo hii. Unalingana nayo hiyo.
Ah.
Nipe hiyo. Poa.
Yesu.
Chef vipi? Shemeji vipi?
Safi, mambo.
Poa, tupo karibu. Usikie.
Dakika moja.
Fresh.
Ambia fresh.
Vipi?
Poa.
Uko poa?
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Nahisi kama nitakuwa na mimba.
Eh?
Nahisi kama nitakuwa na mimba.
Unahisi au kweli una mimba?
Nitakuwa na mimba bila shaka.
Eh? Ni kweli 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 kabisa una mimba? Yes! Hey. Ngoja.
Yes!
Hey!
Mbona kibabe hivyo? Nani?
Hatari.
Chakula kimeiva.
Umeona shemeji yenu? Hamna chakula kimeiva.
Umekuja kubebwa.
Sio hiyo. Si yangu iko hapo mbaya sana. Leo mzigo umekuwa hivi alafu ile naye kaniletea habari njema sana.
Habari gani?
Mwenzenu nakaribia kuitwa baba. Yuko vizuri, shemeji yenu yuko vizuri wewe.
Fresh sana, vizuri vizuri sana.
Sasa kitu kimoja.
Jomba kaa mbele ukilenga.
Ah, unajua tena. Sikia.
Ila sehemu moja tu unakuwa.
Wapi? Wapi?
Tuadili unakuwa. Mwisho mingi.
Achana habari hizo bwana, sikia.
Tuendelee.
Hapo sikia. Naomba hapa tufunge mkataba wa kukaa hapa. Kila mtu ameshapata chake, kila mtu aende kivyake akafurahi yeye mwenyewe atakavyojua, au sio? Mimi naondoka na shemeji yenu naenda kupumzika. Mida, si ndio?
Awe kapumzike.
Pamoja.
Laza, kazi njema bwana.
Sijali, pamoja.
Pone baba, kapone.
Umelala sana.
Vipi?
Poa, unajisikiaje?
Poa.
Nimekuletea zawadi.
Asante.
Aha. Mambo mengine? Niambie. Ah, hata kufungua uwezo. Hii unachana tu hapa. Unaanza kipi? Hii au embe?
Okay. Ukatie.
Ha. Paka kukatiwa.
Ndiyo.
Kubwa ndogo?
Nilisha.
Ah, si kweli. Mambo kulishana tena hapa. Naonja. Na mimi naona. Kama unajua kuchagua.
Nataka ulionje.
Ha? Wewe, kwa kwako sio hapo.
Moto ulishe vizuri.
Sasa unataka kulishwa bwana, mimi nifanyeje? Haya. Sawa. Ah, shika mwenyewe. Shika kula mwenyewe. Ah, chake kwa kando. Siku. Kuna nataka tuongee kidogo. Unajua nini? Nina furaha nyingi sana nafsini kwangu. Nakushukuru sana kwa wewe kufikia maamuzi ya kutaka kunibadilisha maisha yangu mimi kuwa na familia au kuwa baba ya familia, kwa sababu kitendo cha kukubali kunizalia mimi mtoto au watoto ikiwezekana ni jambo kubwa sana, na ni wanawake wachache sana ambao wanaweza wakakubaliana na hali ambayo iliyopo au hali ambayo ninayo mimi, akakubali kuweza kufanya kama wewe ambavyo unataka kufanya. Naomba nikushukuru sana kwa hilo, lakini pia naomba uwe mvumilivu kwa yeyote atakayotokea. Naomba uvumilie, kwa sababu maisha yanabadilika, lolote linaweza likatokea. Sawa?
Sawa, hakuna shida.
Nashukuru sana kusikia hivyo, lakini kama kutoka na lolote usisite kuniambia, na naomba uishi kwa amani na kwa furaha zaidi, ili hata baby naye ajisikie furaha huko aliko. Sawa?
Sawa.
Unajua na kazi ya matoleo.
Kweli tamu.
Kama kwa unataka embe songe niambie nikakuchukulia.
Trevor, wewe unajua shemeji yako ana mimba. Na mimi naamini ile mimba itakuwa mtoto wa kiume.
Hata kama brother. Sasa unajua mimi mwenzako na kazi ya matoleo kupitia hilo hilo embe.
Yaani Trevor, kuna ubaya gani? Mimi si kaka yako. Eh? Hivi unajua wewe ukimpa mwanamke afu ile mimba inahamia kwako, unajua shida yake? Kwanza unanyong'onyea, unakuwa hamu ya kula vitu vigwadu muda wote, kutema mate ovyo, kula udongo. Sawa, si maajabu ya dunia. Na mimi naamini kabisa sasa hivi mpenzi wangu anaenda kunizalia mtoto wa kiume. Sababu tukia nimeanza kuzalisha wanawake watoto wa kike wa kike wa kike wa kike, lakini haijai kutokea mimi kuwa na mtoto kuwa mchovu, mtoto kuwa na hamu ya kula vitu vigwadu, kula udongo, haijai kutokea. Kwa hiyo mimi na 100%.
Kwa sasa hivi navimba kidume.
Sasa ungeniambia nani nikuchukulie brother, lakini sasa hilo hilo embe la kwangu.
Wewe sikiliza, hela si kachukua na hela kwako.
Azaoneo sana.
Trevor, kandi liembe unaenda kulinunua wapi Kibaha? Si hapo tu nyuma hapo kwa jamaa mwenye genge hapo. Kachukua lingine acha mimi nile. Kuwa na moyo wa huruma Trevor. Hapa tunaleta mtoto wa kiume. Mwanaume shababi. Na mimi naamini kabisa hivi huyu ni mtoto wa kiume anayekuja.
Siku vipi? Kuna nini? Unajisikiaje?
Kama angalia mtoto ndani.
Sasa kaangalia mtoto afu nikuache katika hali kama hii. Mtoto Samira, unajisikiaje? Oho. Twende hospitali.
Kama angalia mtoto.
Sawa, sikia. Twende hospitali. Inuka twende hospitali. Sasa una nini? Na hebu. Taratibu, taratibu, taratibu. Twende, twende kae, kae. Nesi. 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 Dokta. Naomba msaada. Pole, pole.
Ah, tulia.
Nesi, mtoto gani?
Tulia, tulia, wala usiwe na wasiwasi, mambo ni mazuri.
Anaendeleaje?
Mke wako kajifungua salama.
Asante.
Ehe, kajifungua salama. Hongera sana.
Asante. Mtoto gani?
Wa kiume.
Wa kiume.
Eh.
Naomba kwenda kumuona.
Ah, hapana, hapana, hapana. Kuwa na subira. Saa hizi wewe nenda nyumbani, nenda kaandae vitu vidogo vidogo kwa ajili ya nani, kwa ajili ya mama. Uji nini, leteni kitu chochote ambacho hakitaweza kumnani, supu nini na vitu vidogo vidogo, nguo kidogo. Eh.
Kwa hiyo siruhusi hata kumuona.
Kwa sasa hivi hapana, mwache kwanza apumzike, baadaye utakuja utamuona. Sawa?
Asante.
Aya, aya.
Ah, baadaye.
Aya.
Basi. Taratibu, taratibu mtoto. Pole mama. Pole mama Mjerumani. Taratibu. Twende. Taratibu. Taratibu mama. Okay. Pole. Pole mama. Subiri. Subiri. Weka mama. Pole. Twende vaa ndala vizuri. Pole. Pole. Subiri. Subiri hapo hapo.
Pole baba. Pole. Jikaze, ndio ukubwa huo mama. Sasa vipi mgonjwa wangu anaendeleaje?
Samahani.
Sawa.
Kaka samahani, yule mgonjwa nani wako?
Ni mpenzi wangu.
Sasa kuna tatizo limejitokeza kwa mpenzi wako. Anatakiwa afanyiwe operation kwa sababu mtoto amekaa vibaya, alafu hadi sasa damu zimetoka nyingi sana. Kwa hiyo kinachohitajika ni kiasi cha pesa, tuweze kuita madokta wengine tuje tuweze kusaidiana tuokoe hao watu wote wawili.
Daktari, naomba nikwambie kitu. Naomba ufanye vyovyote vile inavyowezekana. Kwangu mimi pesa sio tatizo.
Haina shida, sisi kinachotakiwa ni hiyo pesa.
Daktari, mimi naomba uniamini kitu ninachokuambia. Sio kama unanielewa. Yaani naomba mjitahidi kadri ya uwezo wenu. Mimi sasa hivi naenda nyumbani, naenda kuchukua pesa. Nitavunja hata kibubu. Kwangu sio tatizo, mradi tu mtoto wangu atoke salama. Na mimi naamini kabisa anayekuja sasa hivi ni mtoto wa kiume.
Sasa sikiliza nikwambie, uwe unachokiongea kiwe cha kweli.
Sawa.
Huku sisi tuendeleze, niwaite watu niendelee kufanya kazi, wewe ukirudi umchukue mpenzi wako na tuwe tumeshamaliza.
Yeah. Asante sana dokta. Ila tukipata madokta 20 kama nyinyi, au wake zetu wanajifungua salama kabisa. Basi narudi sasa hivi dokta.
Haya, sawa, haina shida.
Asante sana. Baba. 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 Bwana njoo njoo, kuna habari njema. Njoo.
Nini tena huko jamani?
Njoo baba, nikueleze habari njema bwana. Hivi kwa umelala nini?
Nilikuwa nimelala bwana ndani.
Baba, mimi na habari njema.
Habari gani?
Mkuu wako anajifungua mtoto wa kiume. Yaani anakuja kwa kishindo, ila anajifungua kwa operation na haijawahi kutokea.
Sasa kwangu mimi umefuata nini?
Sasa mimi nimekuja kukupa habari njema baba. Tuchukuane hapa twende. Niende nyumbani nikachukue pesa, afu niende nikaone mjukuu wako au vipi?
Sasa sikiliza. Mimi ndani na mama yako mdogo. Sawa?
Hii sio mchezo hii. Baba, nani zaidi kati ya mjukuu wako au mama mdogo?
Nasema hivi, mjukuu wangu zaidi na huyu zaidi zaidi hasa huyu. Si umenielewa? Wewe nenda tuonana kesho.
Sawa basi.
Wewe nenda tuonana kesho afu fuatana fuatana, umesikia wewe?
Sawa, hamna neno.
Afu wewe Jerumani peg to peg sasa una eh? Nenda bwana. Ala.
Niambie daktari wangu.
Hongera sana. Tumeweza kufanikisha, tumefanya operation imeenda vizuri kabisa. Ehe, mama yuko vizuri na mtoto amepatikana.
German, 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 German. Vipi? Mtoto wa kike wa kiume?
Yale maneno na zile mila potofu zinaniumiza moyo. Mjerumani, labda ni wasiwasi wa maisha na kusikiliza kila neno. Mjerumani ni nzuri ila inauma kwa upande fulani, labda nisingemsikiliza wala kumfuatisha, isingekuwa giza siku ya leo. Mila na desturi ndiyo mambo yaliyonifelisha mpaka leo naumia. Kwa kuamini ukipata